Ikiwa wiki mbili zimepita tangu wanachama Majimaji kuandamana na kwenda kwa mkuu wa mkoa kwa lengo la kupata ufumbuzi ni lini uchaguzi utafanyika na kuwapata viongozi wapya watakaoiongoza Majimaji, hatimaye tuhuma nzito zimewakumba baadhi ya viongozi wa klabu hiyo wanadaiwa kuchota fedha katika kaunti ya Majimaji. Mmoja kati ya wanachama hao amemtaka mwenyekiti wa Majimaji ajitokeze hadharani kujibu tuhuma hizo zinazomkabili.
Hii Majimaji wameigeuza ni shamba la bibi au kisima cha kijiji, kwamba kila mwanakijiji ana uhuru nacho. Hapa nina ushahidi. Hizi ni benki statement za mwaka jana kwenye akaunti ya Majimaji, hizi za mwaka huu, wala sikwepeshi maneno, na kwa sababu ushahidi ninao, namtaka yeye atokeze kwenye vyombo vya habari atujibu haya. Tunamuomba Bwana Milanzi na tupsi lake wajiuzuru, na kabla ya kujiuzuru watangaze kwenye mkutano mkuu, tuambiwe tarehe ya uchaguzi, na kwa sababu uchaguzi kuna kamati huru imeundwa, bado ile kamati wana vinasaba.
Baada ya tuhuma hizo ilinibidi nifungashe virago vyangu kuelekea kwa mwenyekiti wa Majimaji ambaye ni Humphrey Milanzi kujua ukweli wa jambo hilo, na alikuwa na haya ya kusema.
Tu hakuna matumizi yote mabaya ya pesa ya timu ya Majimaji, yote yalitumika kulingana na mipango na mahitaji ya timu. Unajua kabisa timu, uwezeshaji wa timu hizi unahitaji pesa nyingi sana. Kwa hiyo hata sisi unajua tumeendesha timu katika hali ya matatizo mengi, hatukuwa na mfadhili mpaka mfadhili alipojitokeza katikati. Kwa hiyo pesa nyingi zilikuwa zinatumika kwa ajili ya uendeshaji wa timu kama zilivyoonyeshwa.
Na je, yuko tayari kuachia ngazi kwa tuhuma hizo zinazomkabili?
Mimi sijiuzuru kwa sababu ya tuhuma. Tuhuma zozote si za kweli, ila tu nilikuwa nimepanga kwa kipindi hiki nisigombee tena kwenye ngazi ya wenyekiti, nifanye majukumu mengine ambayo yananikabili hapa mbele ya kuendeleza mpira. Tuliingia kidemokrasia kwa kuchaguliwa, hatuwezi kung'ang'ania madaraka. Tumechagua kamati huru ya uchaguzi, wamekwisha tangaziwa, ndio hawa wanaoratibu ile zoezi zima la uchaguzi mpaka watapotangaziwa rasmi uchaguzi ni lini. Kwa hiyo sisi kama wanalalamika swala la uchaguzi, wamuone mwenyekiti kamati ya uchaguzi Mr. Joseph Mapunda. Kwa hiyo niseme tu sisi tuna nia dhati kupata viongozi ambao wataitumikia timu ya Majimaji kwa kipindi kinachokuja.
Nikiripoti michezo, Dita Nyoni, Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.